Bahari la mapenzi nilihisi ni yeye atakayenifariji, pasipo bahati yule niliyekuwa na amini, mwisho wa siku ndiye akaja kunisaliti. Nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake. Sikujua kuwa upendo wake ilikuwa ni kwa sababu zake.
Sasa dada unanilaumu kivipi lakini?
Mansur, mimi nakulaumu sana. Nakulaumu tena vibaya sana. Ungemtaja yule kijana wa watu kwa enda napendana na Maya. Umekosea sana kabisa. Au ungeniuliza mbele ya kumwambia, ukaniuliza, ukaniomba ushauri.
Nisikie. Dadangu sikiza nikwambie. Unajua Antara ni jamaa yangu sana.
Najua sana.
Na siwezi nikakubali kumwona ndugu yangu anateseka, anasumbuka kwa sababu ya ule mwanamke Maya.
Ni ndugu yako pia na mimi ni kakaangu, tena kakaangu damu.
Yeah. Sasa wewe kama unajua kama ni kaka yako damu, utamkubali kweli abaki anateseka? Eh?
Sikiliza nikwambie, pako njia nyingine ningemwambilia emo kwa kupitisha bila kumtaja yule kijana ukasema ni fulani. Juu namjua kakangu kisi alivyo, ni mtu meko na hasira, tena hasira akiamua jambo ameamua. Sasa akija kumfanyia kibaya mtoto wa watu.
Unajua kitu kimoja dadangu nikwambie. Kaka yako kila kitu ambacho kinajua cha kumficha kisiri nilimfahamisha. Ila fumbo zote nilimpiga, yani mwenzangu kabla hakuelewa.
Elewaje?
Umenipata? Basi sasa nikasema basi tu nibomoe. Acha nimwambie.
Mimi sipendi kijana wa watu apate matatizo. Sipendi kabisa. Bora ungeacha, mimi ningejua kisi gani nitaongea naye nikamwambia kupitia njia zingine.
Sasa ye
Najua kisala mimi ningepitia nikamwambia. Umekosea, mimi sijapenda.
yaani Hudhaifa dada yangu ananiangusha kwa kweli. Kwa sababu mimi ndo namjua Antara.
Unamjua kupitia mimi dada yake.
Mapenzi jinsi yalivyomtawala. Sawa, wewe unatazama upande wa dada, lakini mimi natazama upande wa mapenzi kwa ndugu yangu ambaye ni kaka yako wewe.
Sasa hivi kijana wa watu akipata matatizo.
Sasa dada, ndio kitu kimoja. Wewe kama ulikuwa na huruma na Antara, ungemwambia kila kitu ambacho kinachomsibu, mambo yote unayafahamu. Eh? Mpaka aache kwako wewe, aje anambie mimi, na nitafanya nini mimi kwangu?
Na wewe ni mwanaume. Tena unamshinda miaka na akili. Haungekosa mbinu zote za kupitia bila kungoja kumsema ule kijana kabisa ukamtaja yeye yote mzima mzima.
Kama mimi nafikia kumtaja yule kijana kwa sababu sipendi kumwona mwenzangu anaumia wala anateseka.
Sawa, tuombe dua basi kijana wa watu asipate matatizo.
Tena dada, mimi nakushakia wewe.
Kunini?
Tena nakushakia kwa sababu huyu kijana unamtetea mara nyingi sana nikizungumza.
Kunini? Kunini? Mimi sipendagi watu wapate shida.
Hapana apate shida. Sio juu kijana unamtetea mara nyingi nikikaa na wewe lazima umtetee. Kama ushaanguka semesha ukweli tujue.
Mimi siwezi hata kuanguka, nitaanguka kunini hasa? Kunini?
Dadangu mimi nakuona
Mimi nasema kwa sababu namjua kaka yangu kwa hasira zake.
Sawa, hasira za kaka sawa. Akishaokoa jiko lake kaliwe karibu yake, tatizo liko wapi?
Sasa kisha mvunja mguu mtoto wa watu mwanaume, au akamtoa jicho, au akamfanya chochote kibaya.
Sasa tulimtuma aje tu. Okay, hamna tatizo. Hata akate kichwa, Antara na sheria.
Hey.
Kwa nini aje ale mpunga wa watu? Ni wa kwake, walimwekea yeye. Yaani ni gharama ngapi kumweka Maya mpaka anafikia vile? Eh?
Sawa, mimi sijakataa.
Dada wewe unamtaka yule kijana wewe. Semesha tu kweli tu.
Hata
Macho yako pekee yanaonyesha kama unamtaka. Hakuna wapi.
mimi si niko hata huko.
Sina kuona machoni mimi. Na kuona vizuri.
Hiyo ni fikra yako tu.
Sawa. Tutafika tu.
Hodi. Hodi hapa.
Karibu. Nani huyo? Karibu.
Asante.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Alayhi salam.
Ndio nilikuwa namtafuta Dalia, sijui kama
Dalia.
ndio.
Dalia ametoka sasa hivi hapa. Dakika 5 hivi ana ametoka.
Amekwenda wapi?
Unajua leo akaja mchumba wake. Wameshindikizana na sijui hata saa ngapi. Yaani leo ana furaha.
Masha.
Ana furaha kabisa.
Masha.
Tena binti wangu.
Asante, asante.
Lakini mimi naona ni mpya hapa katika kijiji chetu hichi hapa. Sikufahamu.
Ndio. Mimi mtu hapa.
Naam, karibu tena kabisa. Kabisa siku za mbele huko tutafurahi, tutakatika make hivi naenda kuwa mtu mkubwa huko.
Ndio, mashallah.
Mchumba wake toka huko. Amekuja hapa mchumba wake hivi ni Mwarabu bwana. Birihan, Lulu, Almasi, Mwarabu yani nakwambia yani ni mwezi unavoangaa usiku. Mwezi maana yake Lailatul Qadr yani, jinsi unavoangaa yani.
Ndio.
Unaangaa. Kijiji kizima hapa. Kuna mzee Msumuru pale, akina mzee Musi, akina Ibra pale, mama Kivunde pale, waenda kunitambua mimi sasa. Maana mzee anaolewa, mfurahie, mkatike kabisa na muombee ndio mwenzenu bwana.
Masha, ni lazima, ni lazima. Ni lazima tufurahi.
Karibu tena binti wangu.
Asante.
Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi? Ningekuwa lazima nijue, mimi nilikuwa namtafuta tu rafiki yangu hapa, lakini juu nakutana hayupo. Nishapaona tarudi tena kumuona siku nyingine inshallah.
Silikuwa vizuri akija nimwambie anakuja mwenzako hapa anaitwa nani ni karibu.
Wewe utamwambia tu ni rafiki yake alikuwa anamtafuta. Ila juu sikumkuta. Kwa hivyo nitarudi kipindi kingine.
Basi bwana, karibu tena. Wasalimie nyumbani huko.
Tunashukuru baba.
Haya inshallah. Sasa kwambia nyumbani wajiandae huko. Na wewe pia ujiandae.
Lazima. Naam.
Maana siku mbili siku tatu patakuwa nakuwa mtu mkubwa hapa duniani hapa.
Ndio. Okay.
Kijiji kizima kitanifahamu mimi nani, naenda ku maalumati huko.
Sawa sawa.
Lelelelele, bakwere huko.
Tunashukuru.
Yaani watakuwa kula kunywa.
Ndo naondoka. Tunashukuru, ndo naondoka.
Kwa bye.
Nimesema nataka kurudi mjini, lakini nina wasiwasi, nina uoga. Hizi siku kuna ndoto za maajabu niko naota.
Ndoto?
Yeah, niko naota ndoto za maajabu za kusisimua.
Ndoto zipi hizo ambazo unazoziota?
Yaani naota tuko mvita. Huko mjini uko mvita, vita kubwa sana. Alafu na huko kijijini hiyo vita inatufikia. Yaani tunakimbia, hatujui kitu gani kinatukimbiza na hatujui wanaotukimbiza ni kina nani. Vita ilikuwa kubwa sana, na unajua mimi nikiotaga kitu huwa kinatokeaga.
Unajua nikwambie kitu kipenzi changu, wakati mtu unakuwa kwenye mambo mazuri, huwaga ibilisi anakuwaga analeta mambo yake. Sawa? Anakujaribu, anakuwekea fikra mbaya, anakuwekea mauzauza. Unaona? Kweli mara nyingi sana unaotaga kitu na ukinambia na kutana ni chenyewe. Lakini kiufupi mimi nakutoa hofu yani, maana mjini nilipo nina amani tele, niko kwenye usalama kabisa. Kwa hiyo wewe kuwa toa hofu kabisa yani. Sawa? Hiyo ni ndoto tu. Kwa hiyo ya leo tuichukulie tu ni ndoto, maana hamna ukweli wowote. Mimi niko kwenye amani mpaka leo unaniona hivi nimekuja, mashallah, mpaka mwenyewe umesema kwamba nimependeza. Nipo kwenye amani na usalama kabisa. Usiwe na wasi kipenzi changu.
Lakini kuwe makini na hofu sana.
Usijali, nipo makini kwa ajili yako. Pia kikubwa tu ni kuzidisha na dua. Unajua kwenye mambo kama haya ibilisi huwaga anatumia nguvu kubwa sana. Sawa?
Yaani nasikia moyo wangu unadunda toka niote hiyo ndoto hadi sasa hivi moyo unabaki unadunda.
Usijali kipenzi changu. Usiwe na hofu, mimi nakuahidi, mimi nipo na wewe, hakuna kitakachoharibika. Sawa?
Allah kurahisishie kabisa.
Inshallah. Basi angalau urudi nyumbani na mimi niwahi kazini, si ndio?
Haya, safari njema.
Haya, inshallah. Basi kila la kheri.
Nenda sasa.
Aya. Wewe nenda, mimi ina shida. Mimi nataka tu nione jinsi unavyotembea yani.
Mi nasubiri kwanza uende, unajua hii ni nani yangu, area yangu hii.
Jamani. Kwa hiyo mimi ndio niwashe pikipiki kwanza nianze kwenda. Wewe una mambo wewe, alafu nilikuwa nimemisi hivyo vituko vyako.
Uende kwanza.
Haya mama, acha basi mimi.
Wasalimie.
Haya kipenzi changu, usiwe na wasi. Mimi tuko pamoja. Haya, bye.
Bye.
Bye, nenda basi.
Naenda.
Jamani.
Twende kwanza.
Haya inshallah. Kila la kheri.
Mungu wangu, naomba isiwe kweli kwa kweli. Hivi Binyamini? Hapana. Anaweza kuwa kuna mwanamke mwingine. Ikiwa kweli nitakuwa mgeni wa nani?
Naona kama Binyamini hayupo hapa.
Una wapi Bilimani? Kwa mpenzi wake.
Hapana, sio kweli. Na Mungu wangu, naomba saidia kwa hili. Maana ndo nishampenda. Antara simtaki. Yaani naye mtaka eti ana wengine. Hapana. Hakika ni mtihani wa huba kwa kweli. Yaani naye mpenda kumbe ana mwingine na yuko busy naye kabisa. Alafu anayenipenda yeye hata simpendi hata kidogo.
Sister, mimi na ubaya gani? Sasa nimewakosea nini mpaka wabaki wananifanyia hivi? Lakini
Kaka yangu, wewe jisikie amani. Najua kweli unaumia, moyo unauma.
amani naitoa wapi? Wewe uone kama wanapanga kufanya kitu kibaya hapa.
Kaka uko mzuri. Sikiliza nikwambie, riziki kama ni ya kwako ni ya kwako tu. Na wafanye nini, na wapande washuke, ni ya kwako tu.
Hii riski naye sio ya kwangu, itakuwa ya kwangu tu kwa kila hali. Lakini hii hali msitaki endelee hivi.
Kaka, punguza hasira kwanza. Sikiliza nikwambie, wewe ni mzuri, mwanaume mrefu, mwanaume mwenye shokola, yani kila kitu kizuri wewe unacho. Kwa nini ujipe stress? Jisikie amani kakaangu.
Sister, hili sio swala la uzuri.
Pesa unayo.
Hili ni swala la penzi langu mimi. Mapenzi hayatizami uzuri, sister.
Penzi lipo. Penzi litakuwepo, ni muda mdogo tu. Jikaze, vuta subra, wewe ni mwanaume.
Nimemfanya nini mpaka nikawize akawize siku ya kuenda kupima pete?
Mungu wangu. Sikiliza nikwambie kakaangu, pete itapimwa na pete itavalishwa.
Nimemfanya nini?
Kwa hilo usiwe na shaka wala usiumizi sana moyo.
Sister, hili ni jambo hata mtume wetu ametuambia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sio la kukawiza. Sio la kukawiza hivi.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini sasa vuta subira kidogo, ndio imeshatokea sasa, tufanye aje?
Nataka nijue ni sababu gani wanabaki wanairisha.
Sawa, subiri sasa, tutafute kisi gani ya kujua mambo yote. Sawa?
Sister, mimi siwezi kuendelea kuvumilia hii hali.
Sasa tufanye nini?
Sio, nataka njia zote nimpate mali. Kama utaongea nao, mimi nishajaribu, nishapambana, vimeshindikana.
Sawa, wewe subiri.
Sister, nakuomba wewe kama dadangu uende uongee nao.
Sawa, nitaongea nao.
Bila hivyo itanibidi nishike hatua ambazo sio.
Usipige hatua mbaya yoyote ile kakaangu kipenzi, unajua wewe ndio tunaye kabisa na tunakutegemea kwa kila kitu. Kila siku hasira sana. Unaweza kukutana unafanya hivyo ukaharibu kila kitu, ukakosa kamba na mbuzi.
Hivyo haiwezekani.
Acha tuvute subra, usiwe mwingi wa hasira, usiwe mwingi wa kufanya mambo ukayavuruga zaidi. Sawa, najua kweli unaumia, ni mpenzi wako, moyo unauma. Subra kidogo, vuta kabisa, na kuomba kakaangu, na kuomba.
Sister, mimi nishavuta subra.
Endelea.
Nishavuta subra mpaka hivi nahisi naanza kuvuta vingine vitu vya maajabu maajabu ili niweze kutuliza akili. Hii hali mimi siwezi kuivumilia. Siwezi.
Na kuomba, niko chini ya miguu yako kakaangu.
Sister,
Na kuomba. Mimi nitayatengeneza, nitaweka sawa. Sawa, jikaze, chukua maji unywe, utulie, mambo yatakuwa sawa. Punguza hasira. Na kuomba please.
naenda kupunga upepo. Lakini baki unafanya fikra kuhusu.
Usijali kakaangu, mambo yatakuwa sawa. Mola wangu nisaidie jamani, kakaangu mmoja.
Naam. Biniamini.
Naam.
Vipi kwanza safari imekwenda vipi?
Safari alhamdulillah.
Umewakuta wote wako salama?
Nimefika kwa usalama, nimewakuta salama wote.
Ndio, ndio.
Alhamdulillah, nimerudi tena kwa usalama na nimefika nyumbani kwa usalama.
Mashaallah, kheri.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kabla hujazungumza mengi, kama nilivyokuambia sisi tuna neno, tuna jambo muhimu ambalo tunataka tukwambie mimi na mjomba wako.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kama ulivyosema tena wewe kuna unataka kutuambia, basi acha tukupe fursa tukusikilize kwanza, utuambie ambayo unataka kutuambia, alafu na sisi tukwambie baadaye.
Ndio.
Karibu sana.
Asante anko. Unajua bila kuzunguka huku na huku, anko, mimi nimekuwa na kwamba nimekuwa na nyinyi ndio wazazi wangu kwa sasa.
Naam.
Nyinyi ndio mnaijua kuhusu mimi, kila kitu kunihusu mimi ni nyinyi ndio mnakijua. Anko, huko nitokapo, huko nyumbani nilikuwa na binti ambaye tuna mazoea naye hapa na pale.
Kwa hiyo tukawa tuliahidiana mambo mengi sana, tukafika kwenye ahadi za kufunga ndoa. Na nikamwahidi kwamba mimi naenda mjini, nikipata nitarudi nitamuoa. Kwa hiyo ndo ombi langu lilikuwa ni kwamba nyinyi kama wazazi wangu mnisaidie kwa hilo jambo, tuangalie jinsi ya kwenda huko na jinsi tunaweza tukafanikisha hili jambo ili mimi niweze kuoa.
Samahani kwanza, unasema?
Anko, ninasema ya kwamba nilikuwa naomba kwamba nisimamie kwenye mambo ya harusi. Nilikuwa na binti kwa tuliahidiana kwamba tutaoana, anaitwa Dalia. Kwa hiyo nilikuwa naomba yani kama huyu baba, shangazi, mama hapa, kwa naomba mnisaidie kwa hicho kitu ili tatizo tuliweke sawa inshallah.
Sasa sangu, ngoja kwanza.
Ndio.
Huyo binti unamfahamu?
Kiukweli anko,
Ni binti nani? Anatoka katika ukoo gani? Unajua masuala ya kuoa lazima mtu makini.
ndio.
Ujui babake, mama yake nani, babu yake nani, ukoo wao, ubini.
Yaani usikurupuke.
Usikurupuki.
Ndio anko,
Kwanza kujikuta unaingia nani mshimo la siafu bila kujua. Unamfahamu
ni ule jirani yetu pale kidogo pale, mzee Muktari pale jirani yetu yani.
Mzee Muhtari?
Unaweza kuwa unamfahamu wewe. Binti yake sasa.
Sasa ule mzee Muhtari, katika habari ambazo ninazo, ule mzee kuna kipindi alikuwa mlevi mbaya sana. Sasa unaingia katika familia za walevi kweli? Yule mzee wewe kwani hamjui?
Unajua mzee, samahani anko wangu, unajua tusitizame mambo yaliyopita yani.
Alikuwa mlevi sana.
Tutizame tu mambo yajayo, itakuwa ni bora zaidi.
Na huyo binti unampenda kweli?
Kiukweli mimi nampenda sana. Nampenda sana, ndio maana nimefika mpaka kwenu na nikapata ujasiri wa kuambia nyinyi kama wazazi wangu mnisaidie. Kiukweli naomba msaada wenu sana.
Angu kikweli tumesikia ujumbe wako.
Ndiyo.
Kwa hiyo tupe muda sisi kama wazee tutajifikiri bila kufanya, tutakwambia
Na mimi nashukuru kwa hilo na kusikia hivyo. Nashukuru sana kwangu.
kabisa kabisa. Wewe usijali,
Najua kilichofika kwako kitakuwa sawa inshallah. Na bila kusahau ulikuwa umeniambia kwamba kuna mazungumzo ambayo utaniambia na wewe. Kwa hiyo mimi niko hapa kwangu na kusikiliza.
wewe usina wasiwasi. Mazungumzo yamepata dharura kidogo, kwa hiyo hiyo dharura ni dharura isiyozuilika.
Ndiyo.
Sawa bwana, hili la kwako ni la haraka kuliko ile ambalo tulitaka kukwambia. Ndio maana tutakaa kwanza chini kwanza tujadili kwanza hili la kwako, afu la kwetu litakuja nyuma ya hilo la kwako ikishapata majibu.
Sawa, ila ni bora tungeniambia kwa sababu vyote ni vya familia.
Ya, usijali baba, usijali.
Wewe usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi kabisa. Sisi tupo, acha kwanza tufanye fikra na mama yako hapa, anko wako, tujue tunafanyaje, sivyo?
Sawa basi, kwa haina shida, haina shida. Inshallah acha tusubiri. Mimi naweka kwenye mikono yenu inshallah, naomba mlifanyie kazi haraka iwezekanavyo inshallah.
Basi inshallah khair bana.
Ndio.
Wewe kwa sababu tushe kidogo naongea na wangu kidogo.
Sawa basi inshallah. Mbaki salama, mimi nipo ndani inshallah.
Chukua juisi yako baba.
Ndio.
Peleka juisi yako. Shushia juisi yako.
Asante.
Yaani nasikia hii juisi inageuka pombe ghafla.
Vipi dadangu?
Safi.
Uko sawa?
Alhamdulillah.
Mbona siku unakuwa mpole mpole, nini tatizo? Sikuelewi.
Kawaida tu.
Ah, sio kawaida yako. Yaani unakuwa mpole kabisa, yaani sielewi. Unapita pita.
Maanake mimi ni mtu wa kusala.
Ah, unakuwa na vurugu zako. Yaani wana vurugu zako sizielewagi yani.
Hujatulia.
Sijatulia. Ama ndo hujatulia. Yaani wewe hujatulia kabisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ah, wa alaikum salam kaka, karibu.
Vipi hali? Asante, asante.
Ah, karibu sheikh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Wazima?
Ah, naona pata maji bana.
Yana, kwa kuwa ndani huko. Sema cha kwanza nipate kinywaji kidogo.
Ah, kabisa. Vipi sasa?
Vipi hali?
Mahaya.
Jumaya, vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Wazima?
Mzima.
Karibu bwana.
Asante.
Nakuona ndugu yangu
Mlikuwa mnapiga piga story mbili tatu ni.
aweza kwa mwiza dadangu naona sisi ashakuwa mpole mpole, sielewi nini.
Sasa mimi bila kuchelewa ningependa niwape taarifa.
Naam. Jambo la kheri yao?
Kheri inshallah, maana ni furaha kwetu sote yani.
Naam. Kama wana familia.
Inshallah mi siku zijazo yani inshallah nitaoa.
Naam.
Kabisa, yaani mbona unaoa?
Inshallah naoa mwenye hizi siku tu zijazo.
Yaani unaoa shekhe, ama sijasikia unaoa Yaani unamuoa ule, ila sijafahamu vizuri, ni ule Dalia au vipi?
Kabisa yani. Sasa kuna mwingine zaidi yake.
Mashaallah.
Ni yule Dalia kabisa yani.
Ewa lazima nigome kanzu.
Inshallah, inshallah.
Siku gani sasa mbona unatoka kawiza kawiza mada?
Mimi nimeshaongea na anko kila kitu tumeshakiweka sawa. Yaani nikiacha kwenye mikono ya anko inshallah ataniambia mwezi siku mbili tatu tutajua tunapanga vipi yani.
Tayari kila kitu kimekwisha. La kabisa shekhe, yani nasikia raha, yani nasikia roho, ndugu yangu anatimiza nusu ya dini.
Inshallah.
La, ewa anaongera wa.
Asante bwana, asante.
Yani nasikia raha mzee.
Asante kabisa.
Yaani umefanya jambo la maana sababu umetimiza ahadi uliyoiahidi huko yani.
Kabisa.
Yani nasikia raha. Hata kama mimi, yani na mimi yule niliyemwahidi lazima pale pale.
Ndio. Ni vizuri kutimiza ahadi kabisa.
Yo, vipi? Mbona unabadilika?
Asa kinachokufurahisha ni wewe ndio unaoa.
Sasa kwani kuna msiba hapo? Au si kama ni ndoa hii?
Unafurahi kuliko hata mwenye ndoa.
Hapo bado. Mtoto huyo unamsumbua.
Mimi sijaelewa kuna nini?
Basi kama jinsi unavyoiona hali hivyo. Tunaona tena magazeti kisha wanakuwa na vitu vyao masinga mkichwa shaga wajaa. Ila Sheikh, hongera sana.
Naam.
Pata maji baba, baba harusi mtarajiwa. Yashuke mdogo mdogo.
Kiukweli mambo ni mazito. Mama, wengi wanafanana na marehemu mama yangu. Copyright. Kabisa, kabisa, kabisa. Kila kitu, macho, midomo, kila kitu mama yangu mtupu. Yaani umeingia ukatoka mama kabisa. Lakini sasa nashangaa mama mwenyewe, hivi vitu vya kupenda watu wasiokupenda vimetoka toka wapi? Na hivi mambo ni mazito mama. Kijana wa watu kumbe ana mchumba wake na anataka kuoa. Ni tufanye nini sisi wazazi wako? Tufanye nini? Tukusaidie nini? Mambo ni mazito. Ni mazito.
So uko unalia nini?
Muulize.
Unalia nini?
Na nyinyi sasa mtoto yuko kwenye matatizo na mama anataka kumuongezea matatizo. Sasa mwambie kwa vizuri tu.
Sio kwa vizuri ndio Binyamini alainike ukubali. Tukiondoka vizuri. Hadi kwani nishamtukana? Mama nimeshakutukana mama. Mimi nakwambia hali halisi ya mambo. Mambo ni mazito. Unayempenda anampenda mwingine. Yaani ni mzunguko, mzunguko.
Kabisa mzee.
Mzunguko.
Yaani hapo mzee unasema kweli. Acha huyo abaki kuna lia analia nini? Kwanza kulilisha.
Hivi mimi nimekosea gani kaka?
Mimi nakupenda sana. Tena sana kabisa dadangu. Lakini siwezi nikakubali.
Sasa kumpenda mimi mtu ni makosa.
Sasa ule ana mpenzi wake tayari.
Sasa kumpenda mimi nakosea wapi?
Sasa kwani unajua kwamba ule ana mpenzi wako na una mpenzi wako?
Sio kwamba tumekosea, umekosea kosa lako kwa sababu umempenda ambaye ana mtu mwingine.
Lakini mume wangu naona pia naona kosea. Wakati alimpenda hakujua kwanza kama na mtu mwingine. Pia hisia zinavyokuja kwenye nafsi ya mtu hakuna ambaye anazimiliki, anaweza kusema bwana stop, usifanye hivi. Zikija zimekuja. Kwani yeye ndo anapenda mateso kama haya? Yeye ndo anapenda kuumia kama huku. Kwani amuonee mtoto huruma? Lakini mtoto wako mwenyewe binti wa kipekee. Afu kuliko kutafuta njia ya kumsaidia huko tunamuumiza na maneno yako.
Kwa kweli naumia sana, mimi naumia sana kwa sababu huyu ni binti wangu kipekee, nimejua atanipa heshima mjini. Umeelewa vizuri? Lakini ubovu wa bahati tunapoelekea ni kwenye majanga, kwenye matatizo. Kwa hiyo nafikiri swaumu inatufundisha nini? Swaumu inatufundisha nini? Kuna kitu ambacho unaruhusiwa, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia full stop, unajizuia.
Unajizuia. No.
Sio kila kitu ambacho mtu unakipenda kitu lazima ukipate. Sio kila kitu ambacho unakitaka lazima ukipate. Hapana, kuna vitu vingine unakipenda unakitaka, lakini kutokana na vile sharti zake zinashindikana au ni kubwa kuliko za kwako, unaachana nacho.
Mume wangu lakini Zulekha alikuwa na mume wake mfalme, ana kila kitu ndani.
Kabisa mzee wangu.
Vitu vyote amejaza. Lakini cha ajabu alimpenda Nabii Yusufu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake na alikuwa na mume tajiri mzuri. Hiyo inaonyesha moja kwa moja kwamba mapenzi yanapokuja kwenye nafsi, jamani.
Mapenzi ya Zulekha, naomba Mwenyezi Mungu asimvamie binti yangu kiukweli, kwa sababu inaweza kuwa ni majanga. Vumbi inaweza karuka, matatizo hapa hakuna, yaani hapa inaweza kuwa ni majanga makubwa sana.
Ni ukweli, lakini sasa ndio mtafute njia ya kumsaidia ama muambie maneno mazuri, sio ya ukakasi. Haswa wewe Fauzan. Kwanza wewe hujaoa wala haujui hata hisia zikoje wewe.
Mama. Sasa basi yaani Antara anampenda dadangu.
Yaani hata leo mkisema, mkipasisha hili tayari mkono unaenda kutoa.
Jikaze Maya. Na sisi tunajua kama Antara anampenda, lakini tatizo ni kwamba moyo wake. Yeye anaenda kuikaa katika huo ujumbe, yeye ndio atajua kuishi na mume wake. Anaenda kwa mwanaume ambaye moyo wake haujamridhia. Ila mnalifikiria lakini
Lakini alikuwa shamalizia hapo awali.
Hiyo
Jifikiri jambo Mama Fauzan. Jifikiri jambo pia likumbuke. Huyu alikuwa shakuwa mchumba wake mwanzo, akakubaliana, unika kutuma ongea naye, muulize, akakuthibitisha kwamba anampenda. Haya mambo ya kubadilika badilika kama kinyonga na yenyewe si mazuri haya. Si mazuri.
hakuna haya
inaonekana mama naye anamsapoti kwa hili.
Haya si mazuri haya.
sio kwamba namsapoti, ila ni sababu ni kitu ambacho kinafika kwenye nafsi.
Anamtilia nani? Hakuna msapoti.
Wewe kwani mume wangu hujui kama mapenzi yanakuja ghafla?
Lakini hayo mapenzi yanakuja kwenye mapenzi mengine, hayo si mapenzi. Hili ni balaa. Haiwezekani wewe ushakubaliana na mwenzako afu mwingine anakuja tena. Hii inaonekana kesho ukipata mwingine kijana mrembo mzuri kuliko huyo, utabadilika tena.
Atabadilika.
Hii ni hatari.
Sio hivyo, msimchukulie hivyo, sababu mtoto wangu namjua tabia yake. Hajajua mwanaume hata huyu toka amezaliwa. Kwa hiyo simpi hiyo tabia, ni kitu kimefika, mtafute tunamsaidiaje, ndio la muhimu.
Ndio nashangaa.
Tunamsaidiaje? Wewe ni kaka yake, mmenyonya ziwa moja. Tafuta njia gani tunaweza kusaidia mtoto ili awe na utulivu. Ndio la muhimu.
Mimi njia ya kumsaidia ni kama hiyo kitu unavyosikia mama. Siwezi nikamsha. Yaani nawaambia kwamba pale ambapo ule kijana mpenzi wake. Na hapa ashawaambia kwamba anataka apeleke nani? Ashawafikishia ujumbe.
Sasa sikiliza bwana Fauzan, sikiliza bwana. Mambo ndio yashatokea. Vumbi zimesharuka. Kwa hiyo nakufuatia hapa sasa. Sikiliza, wewe ni rafiki yake bwana Binyamin.
Naam.
Kakae naye mweleweshe amchukue dada yako.
Binyamin.
Kaa naye mweleweshe amchukue dada yako. Tena haya masuala tena kwa sababu mambo ndio mambo yashakuwa yasharibika hivyo. Hatuna namna. Hatuna njia nyingine. Achukue dada yako.
Mzee, hicho kitu haikubaliki. Haikubaliki hicho. Mimi kitu cha naweza nikamsaidia kama mimi kaka yake ni yeye dadangu kuolewa na Antara. Kwani Antara ana matatizo gani?
Antara hamtaki tu.
Atamtaka mzee wangu.
Wewe, husikii?
Sasa kwa nini simtaki?
Sikiliza, Antara hamtaki dada yako. Hapa la kufanya ni wewe kujifunza jinsi gani kijana atachukua dada yako.
Yule kijana ana mchumba wake mwenyewe anapendana sana mzee.
Fauzan.
Fauzan, hebu nenda ndani.
Naam.
Nenda ndani.
Mimi nitasimamia kwenye haki mama, mfanye yani nasema na
Nasema hivi. Nimesema hivi.
La taqulu.
Nenda ndani.
Usisemi, usikuongeze neno la usiseme.
hamna noma nakwenda, lakini mwambie
Mama, hebu simama.
Amna lakini wewe ondoka.
mzee mimi sina kwenda.
Nenda, nenda.
Hayo ndio wazee wa maajabu yani. Unaona posi mtoto na mtoto anajitakia yani.
Unasikia? Ndio tumpeleka kumfundisha dini huyu. Hawa wanavutaka bangi hao.